Ili wiki kadhaa iliyopita bana kwenye mitandao ya kijamii, so tulikuwa tumeweza kuona picha tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikimhusisha Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. So kulisambaa na stori kuwa wawili hao tayari wamefunga ndoa na mpaka sasa hivi tunavyoongea, so ni mke na mume. Lakini unaambiwa shughuli hiyo bana ya Diamond Platnumz haikuwa kwa ukubwa ule kutokana na sababu tofauti tofauti. So kama utakuwa unakumbuka pia miaka kadhaa iliyopita mwanadada Zari ni moja ya wanawake ambao wamewahi date na msanii Diamond Platnumz. Pia naweza nikasema ni mzazi mwenzie, na wamebahatika kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Sasa wakati bado tukiwa tupo katika sakata la Diamond na Zuchu kuoana kuwa kama mke na mume, so mwanadada Zari au mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, so kuna moja ya maneno ambayo ameweza kuyaongea. So unaambiwa hivi, mwanamama Zari the Boss Lady amefungua kuwa Zuchu anatakiwa kupewa tuzo ya uvumilivu kwenye mahusiano kutokana na jinsi alivyomvumilia kupigwa matukio na Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa. Zari amefunguka kuwa hata yeye na Tanasha walishindwa kuvumilia, ila Zuchu ameweza. Lakini pia Zari amemchana Diamond kubadilika kwa kuwa ameshakuwa mume sasa, asifanye vitu ambavyo asingependa mtoto wake Tiffah afanyiwe. So vitu kama hivi hapo. So kuweza kusikiliza haya aliyokuwa ameongea mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. So embu yasikilize hapa, kisha kwa hiki alichokuwa amekiongea mwanadada Zari utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata.
Sometimes I just do random posts on my Snapchat, yeah.
Okay. Umeona juu ya Nasibu na Zuchu?
If it's true, I wish them luck. But between me and him, vile tumekuwa sasa, we're doing a good job with co-parenting our kids. My kids don't lack anything. Baba T is the type of person ukimpigia simu watoto, they need this and this, he pulls through. So if he's finally going to settle down, alhamdulillah. Didn't the whole world pray for this? Alhamdulillah for you, Nasib. And Zuchu wins the Girlfriend Award of the Year. Huo uvumilivu is I said it right? Mimi kama Zari sina. She's strong, she's resilient. Watu wakimwangalia, they think, oh, this girl, this girl. No, that girl is strong. Sisi wote, we couldn't do it. We couldn't. Tanasha amekuja pale, she failed. Look at Zuchu, she's standing. So I'm so proud of her. I hope Nasib treats her better now because she's a wife, so you're just girlfriend.